Ni kisa cha kuhofisha ambapo familia moja imevamiwa na kumpoteza mama na mwanawe kujeruhiwa. Akieleza tukio hilo, kifungua mimba wa familia hiyo Faith Imbwana amesema kuwa walikuwa wanatayarisha watoto kwenda shuleni wakati familia yake ilivamiwa na dada yake kudungwa kisu na kujeruhiwa, huku mama yao alipoenda kumwokoa mwanawe naye ndipo alidungwa visu na kufariki papo hapo. Faith akisema kuwa kijana huyo kwa jina Timothy na aliyesababisha kifo cha mama yake alikuwa na uhusiano wa kimapenzi na mama yake ingawaje walikuwa kesha tengana.
Tukashtukia mtu ameingia kwa nyumba na kubisha. Venye tulienda kuangalia, tukapata ni mwanaume fulani anaitwa Timo. Huyu Timo walikuwa wanajuana na mama, lakini kafika mahali wakakosana, wakapart ways. Sasa leo ndiye amekuja kwa nyumba asubuhi, hatuishi na yeye kwa muda. Ndiye amekuja asubuhi na akaanza kuleta kisirani, na venye tulikuwa tunatetea mama, akadunga sistangu kisu ya tumbo. Alafu venye mama alitoka kuangalia sistangu penye ameenda, na huyo naye akamfuata mbio, akamdunga dunga mpaka akakufa on the spot.
Walioshuhudia kisa hicho wamesema kuwa walipoona mwenda zake akidungwa visu walijaribu kumwokoa na mwishowe waliweza kumkamata mhalifu, ingawaje tayari alikuwa kesha sababisha maafa na kujeruhi mwana wa mwenda zake. Kulingana na aliyetekeleza mauaji, mwenda zake alikuwa ameuza pikipiki yake bali hakumpa pesa alizouza pikipiki.
Na tukakuja. Sasa pia tulikuwa tunakuja tu hivi na huyu mwenzetu anatokezea mbio akakatia hapa katikati. Bila alikata katikati na mtu amemfuata nyuma. Sasa mama huyu akakimbia na akateresa na akaanguka. Na vile alianguka na huyo mjamaa alikuwa na kisu kwa mkono. Sasa akaanza kumtunga tunga kumtunga tunga, na nikasema papa wacha yeye, usimuue usimuue. Nikapika nduru na nguvu, watu wakakimbia. Sasa vile watu walikuja wengi, jirani anaitwa Evans naye akarukia kwa fence akakuja. Sasa vile alikuwa anainua hivi kisu tena amtunge, na huyu Evans akamshika mkono nyuma hivi. Alafu wengine ndio wakakuja wakafanya nini? Wakamshika. Sasa vile walimshika ndio wakamnyang'anya hiyo kisu na maneno ikawa hivyo, na mama huyu akakufa tu hivyo. Wakasema ni nini inafanya unaua huyu mwanamke? Ile kitu alitamka kwa mdomo yake. Alisema aliuza pikipiki yangu na amekula pesa yangu.
Watoto wa familia hiyo sasa wamebaki mayatima, huku ukifungua mimba Faith akilazimika kuchukua jukumu la kuwalea dada na ndugu zake, jambo ambalo ni mzigo mzito kwake kama msichana ambaye angali mchanga. Sasa familia na jamii inaomba serikali kuingilia kati na kusaidia familia hiyo na pia kuhakikisha kuwa haki imetendeka.
Sasa tunaomba serikali itusaidie. Venye tumebaki hivi hatuna wazazi, ni sisi tu wenyewe. Na mimi ndio first born. Ndugu yangu ndio ako form 4 saa hizi, anafanya mtihani hii mwaka.
Tafadhali wapate haki yao, kwa sababu ni uchungu. Huyu mama tumeishi naye hapa muda mrefu, hakuna wakati huyu mama alikuwa mkombanishi hapa. Huyu mama tumekaa naye na hii familia yake, hata ninasunika kwanza au tuna mtoto mdogo sana hapa.
Immaculate Karimi, Undugu TV.